Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
John Matias anasema boss, vipi kuhusu Adebayor? Shusha mashine boss. Sina shaka ulimuona huyu Adebayor rais kwenye mechi yetu dhidi ya ASEC, dhidi ya US Gendarmerie. Ni mmoja wa wachezaji ambao aliwavutia watu wengi kweli kweli kwa uwezo wake, kwa ubora wake. Una chochote cha kusema? Mashabiki wa Simba wamekuwa na kiu ya kutaka kusikia chochote kuhusiana na mwamba huyu.
Ndio, ni muhimu. Kwa nini mimi mwenyekiti wa bodi alinipigia simu na of course wote tumemwona ni mchezaji mzuri, lakini yeye mwenyewe pia ana hamu kubwa sana kuja kucheza Simba. Kwa hivyo mwenyekiti wa bodi pamoja na kamati ya usajili Kasim wameshaanza kuongea naye, na kama makubaliano yatafanyika basi Mungu atujalie kwamba anaweza kucheza kwa ajili yetu msimu ujao.
Sina shaka mmesikia mashabiki wa Simba, maana pressure ilikuwa kubwa, Adebayor Adebayor, na hayo ndiyo majibu kutoka kwa rais wa heshima wa klabu ya Simba. Ni mchezaji mzuri na mchezaji mzuri anastahili kuchezea Simba Sports Club. Mwingine anasema vipi kuhusiana na Miquissone, huyo ni mchezaji wa Al Ahly. Naam.
Kuna mmoja ameuliza hapa kwamba ana maswali juu ya nidhamu ya baadhi ya wachezaji. Naomba nitoe ufafanuzi kwamba sisi kama Simba kama viongozi kwamba sisi wenyewe kwanza tuna nidhamu kubwa na tunataka nidhamu iwepo ndani ya timu. Kwa hivyo mchezaji yoyote ambaye hatakuwa na nidhamu, basi kwamba sisi kama viongozi na yule mchezaji, basi tutasema basi tutaagana. Kwa nini sisi bora tujenge timu ambaye ina discipline kubwa? Kwa nini hiyo ndio nguzo letu, lakini pia kwamba kama hakuna discipline basi yule mchezaji yoyote hataweza kucheza Simba. Mwingine anasema
Yes, masuala ya discipline.
tunawatafuta. Kwa nini mara hii tumeanza kufanya scouting mapema? Kwa hivyo watu ambao wana taaluma tayari wameshaanza kufanya scouting kwenye issue ya striking force. Kwa hivyo hiyo pia inaendelea vizuri.
Sawa. Anasema Masanja Sako anasema mimi naomba msimu ukiisha tubadilishe baadhi ya wachezaji. Yes, haya ni maoni hayo. Anaomba ufafanuzi, atakayefunga goli atapata zawadi gani?
Unajua sisi tumetoa bonus ambayo ni bonus ambayo siwezi kutaja hapa kwa nini, ni kati ya viongozi na mimi mwenyewe nimetoa bonus. Kwa nini kabla ya mashindano ya Confederation baada ya kutolewa kwenye Champions League nimekaa nao na tunawapa bonus kwenye kila mechi, lakini pia tutakuja kuwapa bonus ya kuqualify. Kwa hivyo kwenye kila mechi kuna bonus, lakini pia baada ya qualification kuna bonus. Kwa hivyo hiyo inaenda vizuri sana. Sijui kama nimejibu swali.
Sawa, nadhani mmesikia kuhusiana na michakato ya bonus. Elizabeth Anton anasema nashukuru sana bosi wetu, rais wetu wa heshima. Lakini El Kado asa pamoja katika ushindi ndani ya taifa na klabu ya kimataifa. Na moja Belelis anasema vipi kuhusu Moses Phiri? Yes, mwingine Mwalubadu wa Simba.
Kwanza wachezaji mimi nawapenda sana. Mimi huwa kabla ya mechi najaribu kuwatafuta moja mmoja na watumia message kuwaombea. Kwa hivyo tumtangulize Mwenyezi Mungu. Mimi na imani nao sana na nawapenda sana,